Mtazamaji, hii ni Central Corridor. Karibu sana, mimi naitwa Beni Mwanantala. Serikali ya Tanzania na ile ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC wameingia makubaliano ya pamoja ya kuboresha miundombinu ya barabara, reli na bandari, wakilenga kuongeza ufanisi katika usafirishaji wa bidhaa na kukuza uchumi wa mataifa hayo. Makubaliano hayo yamefanyika jijini Dar es Salaam yakiongozwa na Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa.
Waheshimiwa mawaziri, Tanzania na DRC zina historia ya muda mrefu ya ushirikiano katika nyanja mbalimbali. Kwa kuzingatia ukaribu wa Tanzania na DRC na uwezekano wa kupunguza muda na gharama za usafirishaji kati ya nchi zetu mbili, tuliamua kuchukua hatua mahususi kuhakikisha kwamba changamoto katika sekta ya usafiri zinapatiwa ufumbuzi wa kudumu na kwa haraka. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inatekeleza miradi mbalimbali ya kimkakati ili kuunganisha Tanzania na DRC kupitia ushoroba wa kati, yaani Central Corridor. Wataalamu wetu walifanya ziara nchini DRC kwa lengo la kukagua miundombinu ya reli, bandari, barabara na meli na kuandaa taarifa kuhusu nini kifanyike ili tuweze kuboresha miundombinu hiyo. Nichukue nafasi hii kwa moyo wa dhati kabisa kuwapongeza wataalamu wetu kwa kazi kubwa walioifanya na wanaoendelea kuifanya. Ni matumaini yangu kwamba kama miradi iliyoidhinishwa itatekelezwa, tutakuwa tumeacha alama kwa vizazi vijavyo.
Kwa upande wake, Waziri wa Miundombinu wa DRC Alex Mavunyi anaeleza namna mataifa haya mawili yatakavyonufaika.
Tumefurahi kuona kama tunafika kui signature ya masekta mbalimbali. Tumesikilizana ku to develop tutadevelope masekteur za mabarabara, sekta za railway, sekta za maport, na tumesikilizana kama hii kazi nye tuliomba technical committee na committee ya steering committee walitupatia maproposal na zile maproposal leo tuli approve ile maproposal, na tunawaza kama tutafika ku ma result yenye tunatafuta na ita ma échange commerciaux katika manchi zetu zitakuwa vizuri sana.
Mtazamaji, katika mafanikio haya huwezi kuacha kuwataja taasisi ya Ushoroba wa Kati, ambapo wakili Florio Kanju ambaye ni mtendaji mkuu wa Central Corridor, wakiwa ndio waandaaji wa mkutano huu, anaeleza makubaliano hayo yatakavyofungua fursa ya usafirishaji kupitia ushoroba huo.
3. Instruit les directeurs généraux des institutions responsables des mises en œuvre des deux pays, à savoir Tanzania Ports Authority, Tanzania Railway Corporation, Tanzania Road Agency, Marine Service Company Limited et à Tanzania Company Limited, Société nationale des chemins de fer du Congo, Ligne maritime congolaise, Office de gestion des fret multimodales et Office des routes, de conclure des accords de partenariat pour la mise en œuvre des interventions proposées d'ici le 30 janvier 2023.
Miradi hiyo inatarajiwa kuanza utekelezaji wake mwaka 2023. Mimi naitwa Beni Mwanantala, hii ni Central Corridor.